Yes bwana, karibu sana kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji ama meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuweka takwimu hizi za social media engagement Africa ambapo ni top 3 kwa mwezi Oktoba 2023. Karibu niweze kukujuza ni kitu gani ambacho hasa ameweza kukiandika na kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bwana, kabla sijaendelea na lolote ile, naomba nikupashe habari kuhusiana na Mshishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, wanakufungia CCTV kamera, wanakuletea ofa ya Christmas na mwaka mpya, ili kusudi uweze kunufaika na ofa hii. Basi unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu ambazo zinapita chini ya tangazo letu hapo chini, alafu uambie nini ambacho unahitaji. Nikupe tu kidogo, unajua mifumo ya hawa jamaa bana, wanaweza kuunganisha kwenye simu yako, yani haijalishi utakuwa wapi ndani ya Tanzania, utaweza kuona kile ambacho kinafanyika ama kuona kile ambacho kinaendelea nyumbani kwako, ofisini kwako, dukani kwako na sehemu nyingine yoyote ambayo unahitaji kutizama shughuli ambazo zinaendelea wakati wote ule. Hicho ndicho ambacho anakifanya Masheshe Technology kwa kuletea huduma hii bora zaidi kuwahi kuletwa na makampuni mengi hapa Tanzania. Hii ni kampuni bora, ni kampuni ambayo ina uzoefu wa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo unaweza ukafanya nayo kazi na bila shaka utakwenda kunufaika kwa kile ambacho watakwenda kukuletea bwana. Asante sana, karibu twende pamoja tuweze kuzitizama habari hizi ambazo nakwenda kuzileta kwako. Ni kuhusiana na social media engagement ambayo msemaji wa klabu ya Simba ameweza kupost kuonyesha namna gani Simba kwa mwezi huu, kwa mwezi Oktoba mwaka 2023 imeweza kuongoza kwenye mitandao ya kijamii ambayo inafuatiliwa zaidi. Yes, kwenye hii takwimu nasema Simba engagement yake ni total interaction sawa na milioni 13, lakini akifuatiwa na Al Ahly, lakini nyuma ya Wydad Casablanca pia. Kwenye caption yake anasema on top of Africa, walijaribu ushindano wakubwa lakini pumzi kisoda imekata. Yes, comment zimekuwa ni nyingi zaidi kutoka kwenye post hii ama kwenye comment hii. Huyu anasema nini? Anasema English anasema marehemu huzikwa na watu wengi. Anasema kwa hali ya timu lenu mnakosaje kushika hiyo nafasi? Tunakuja kuangalia mateso yamefikia wapi? Yani sisi sio kwa ubaya, lakini mnajifariji. Anasema mnaongoza sababu watu wenu wanawatukana, sio kingine. Anasema kabisa furaha inafosiwa. Anasema kuna mzigo wako wa korosho pale Mbagala. Anasema sasa mpira uchezwe raha. Anasema mi Simba damu, ila huo ukubwa feki wa Simba hapana. Ndio maana mnajisahau viongozi na kuona mpo mbali, kumbe hovyo kabisa. Anasema Al Ahly na Yanga ndo timu zimeshawakanda 5G, unapata nguvu kweli ya kupost. Anasema kubwa jinga, anasema tunataka ushindi bana, followers sio shida zetu. Anasema hii ni yenyewe au hii ni media ya kilimo. Oh, anasema haya sasa hivi hakuna tena FL, ngoja tuone. Anasema unatafuta faraja, njoo Mbagala uone, sisi tunataka ushindi uwanjani. Anasema ndio maana mnapigwa tano, mnahamasisha, unadili na vitu visivyo vya muhimu kwenye klabu yako. Yes, hizo ni comment ambazo wadau mashabiki wanaendelea kuzishusha pale kwa Ahmed Ally, usio bana. Yes, watu hawaachi kusema, watu lazima waendelee kurusha maneno ya hapa na pale. Nafahamu yes, performance ya timu imekuwa mbaya zaidi, lakini Ahmed Ally amekuwa ni miongoni mwa wasemaji ambao hawakati tamaa na wala hawaogopi, amekuwa wakisemea timu kwenye mazingira yeyote yale. Bwana, wewe pia unaweza ukashusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa. Shusha comment hapo alafu utuambie nini ambacho unakifikiria kutokana na hicho ambacho Ahmed Ally ameweza kukiandika. Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi, lakini nikupe taarifa nzuri zaidi kutoka Masheshe Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kutoka hapa Tanzania wanakuletea ofa ya Christmas na mwaka mpya. Yes, wanakukaribisha uweze kupeleka ofa yako na waweze kukufungia vifaa vya kiulinzi kama CCTV camera na vingine vyote ambavyo wanafunga kwenye biashara yako, dukani kwako na sehemu yoyote ambapo utahitaji waweze kukuwekea. Basi wacheki, tangazo lao liko chini hapo kwenye video, utaweza kuona video yao. Wacheki alafu waambie mahitaji yako na wao watakufikia popote pale ulipo, haijalishi ni wapi, ili mradi iwe ndani ya Tanzania, mikoani pia wanafika. Asante, uwe na wakati mwema.